Karibu Pioneer. Katika video hii itakuelekeza namna ya kujua wallet address au public address au public key ya Pi Network. Kama wewe ni mgeni kwenye Pi Network, sikiliza kwa makini, nitaongea polepole ili uweze kunielewa. Wallet address ni muhimu sana kuijua kwa sababu ndo itakuwezesha kufanya miamala yote ya kwenye Pi Network. Sasa ili kuijua public address au wallet address ya Pi Network, unachotakiwa kufanya, unafungua menu yako ya simu, unatafuta application yako ya Pi, sio Pi browser, application yako ya Pi, yani Pi app. Utaifungua. Ukishaifungua pale kuna interface au home screen ya Pi Network, juu kushoto kuna vistari vitatu tunaviita menu au setting ya Pi app. Utavigusa. Ukishavigusa utakuja ubao na maneno. Utachagua neno limeandikwa Pi browser. Ukishachagua neno limeandikwa Pi browser, yatakuja maneno mengi, alafu chini kutakuwa na kiboksi chenye rangi ya zambarau kimeandikwa sign in into Pi browser. Utakigusa. Ukishakigusa italodi. Muda wa kulodi itategemea na nguvu ya mtandao unaotumia. Italodi. Ikilodi ikimaliza itafungua hii sehemu ambayo unaiona sasa hivi, ambayo tokeo umefungua video yako ndo unaiona. Kuna hii sehemu kutakuwa kuna chat.py, wallet.py, brainstorm.py, mine.py, blockchain.py, develop.py, kyc.py na fireside. Hizi unazoziona hapa nilizozisema hizi au nilizozitaja hizi zinaitwa Pi Utility. Yaani ni application ambazo zimetengenezwa na Pi Core team wenyewe. Sasa ili kujua wallet address utagusa sehemu ambayo imeandikwa wallet.py, utagusa sehemu imeandikwa wallet.py, utagusa hapa nilipozungurushia, utafungua, italodi, itafunguka, itakutaka uingize password zako. Password zako ni password yako ya ku-unlock Pi wallet. Hizi password usimpe mtu yoyote wala usiruhusu mtu yoyote azijue. Utaziingiza, ukishaziingiza utagusa hapo palipoandikwa unlock with passphrase. Utagusa hapa ukishaingiza password zako. Nitapause video ili kuingiza passphrase zangu. Haya, baada ya wallet kufunguka itakuwa inaonekana kama hivyo. Sasa ili kuifahamu wallet address au public address ya Pi Network, utagusa hapo palipoandikwa neno receive, utagusa hapo palipoandikwa neno receive, alafu kuna mstari wa kuelekea chini, utagusa hapa, utagusa. Ukishagusa kama hivyo, itakuletea kama inavyoonekana hapo, itakuonyesha receive, alafu itakwambia your wallet address in bracket public key. Kwa hiyo haya maneno yanayoonekana hapo kwa herufi kubwa, hiyo ndiyo wallet address ya Pi Network. Maneno haya hapa, hii ndiyo wallet yako address. Sasa nini utafanya? Utakopi hayo maneno, utakopi kwa kugusa hii sehemu hii, utagusa hapo. Ukigusa utakuwa tayari umeyakopi. Sasa utaenda kuyahifadhi sehemu ambayo itakuwa rahisi kuyapata na kuyatumia hayo maneno. Unaweza ukahifadhi kwenye notebook ya simu au sehemu yoyote ambayo utaona ni rahisi wewe kuyatumia kila muda ambapo atahitajika. Na haya maneno hayana shida, unaruhusiwa kushare bila tatizo lolote. Mfano kama ukigusa hapa kwenye information hapa, itakuwa imekuonyesha kabisa kwamba share your address to receive payment you need to share your address with the sender. Kwa hiyo hauwezi kufanya muamala wowote kama haujui wallet address. Kama una swali utauliza.